Haya bwana, hii ambako unasikiliza ni Baraka1 TV, kipindi ni habari na maelezo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Yes, kipindi cha habari na maelezo sikuweza kumalizia vizuri saa 6 swala la Rubaya. Kuna nani, kuna misemo mingine mipya ambayo Rwanda ilitoa juu ya Rubaya. Rwanda bwana inataka Rubaya.
Na DGM na DGI.
Yeah, inataka Rubaya, inataka kucontrôler DGM, icontrôler DGI, na Rubaya yote ikuwe ya kwake, na vile vile wakasema hawatatoka mpaka FDLR iishe yote Mkongo iishe.
DGI Ndio.
Sasa hii blague hii Rwanda iko naleta huu mwichi yetu ni aina gani? So mi bado niko na imani na accord ya Washington ya Etats-Unis na Congo, na nafikiri kutapatapa kwa mfamaji ndio gisi nakuaga hivyo na kurukaruka kwa walisemaga kwamba kurukaruka kwa samaki ndo furaha kwa mkwenzi, kwa sababu wakati mvuvi unaona samaki wanarukaruka, najua hapa nikitupa ndoano ni wavu ndoano nitapata kile ambacho nastahili kupata.
Ndio. Wavu.
Uvira, kuna fact ambazo tutazizungumzia zenye zilizungumzika kwenye debate ambayo ilifanyika na Kifara Kapenda Kiki, maire adjoint de la ville, kabla pia ya kuzungumzia ujio wa maire de la ville Kiza Muhato ambaye entre guillemets inasemekana anataka kurudia.
Titulaire Kiza Muhato
Tuanze kwanza na hilo la kurudia kwa Kiza Muhato kwa sababu uendo uko na hizo taarifa. Tupate kwanza mipangilio yake iko hai, nini kimesemeka na uhakika wa hii kurudia umetoka na nini?
Habari zilizopo za karibu za kusema kwamba aliandikia waziri wa mambo ya ndani Shabani Lukoo kwamba anatafuta rudia maharazi, amemaliza, ameshapona, ameshakuwa vizuri, anatakiwa arudie mafonction yake. Na telegram ilitoka hiyo jana ya ministeri ya interieur ya Congo. Shabani Lukoo mwenyewe akaandika telegram ya kwamba anatakiwa kurudia na yake yenye iko sécurisée, wamsécuriser maire titulaire Kiza Muhato, na alikuwa kwenye matunzo huko Tanzania, ndio, na anataka kurudia sasa baada ya karibuni miaka 2 hivi tangu aende.
Kwa hiyo Kiza Muhato tunamsubiria kurudi Uvira, lakini Kiza Muhato iko soupçonné mambo mingi, raia inamsoupçonner kwa kushirikiana na Kabila, kushirikiana na M23, kuharibu franga za mairie, kutokuendesha mairie.
Ndio.
Hizi marangaji zote za population, wewe binafsi unaziona kwa sasa hivi ziko na maana gani?
Langage hizo siwezi nikaconfirmer kwamba zinaweza kuwa na uhakika ndani yao, lakini zenye mimi naweza confirmer, ya kwanza ni juu ya kupeleka pesa za serikali mu kopeki nyiko privé ya kwake, Kopeki Kalundu, wakati kuko banki zenye ziko habilitées zenye zinatakiwa kuweka wemo pesa ya serikali, pesa ya umma, CADECO, TMB na zingine benki ziko na vile vile yengine yenye mimi naweza tu confirmation ni blocage ya matravaux ya construction ya hotel de ville ambayo yenye iko nakuwa construit kule kuzone ambayo itakuwa ni bureau administratif ya mairie. Sasa cha ajabu, depuis départ yake aliendaka na franc kama tena anazitupa mu banki, zikakuwa anafanya anapana mikopo, anaingiza pesa na zinamwingizia pesa, mais construction ya hotel de ville ikakuwa bloquée. Ile yote unakutanisha kwamba ni hali yenyewe haikuwa iko vizuri juu ingekuwa simi départ yake ilipita na depuis alienda akapita anapatia mamlaka yote kwa makamu wake adjoint, ingekuwa vizuri na mpaka hivi kama hizi travaux za construction ya hotel de ville kama zilishakamalizika. Na niseme tu depuis ile uvumi yenye ilikuwa entre Purusi na makamu wake Elakano ndio yenye ilikuwa inakuwaka.
Ilikuwaka na inakuwaka Kifara na Kiza Muhato.
Kiza Muhato. Hivi kwa nini viongozi wa Sud Kivu, sio tu nani wa Mkongo, titulaire, sorry, titulaire akiwa na voyage, akivoyage kama ni un mois, kama ni 2 mois, ina maana ma travaux publics zote zinapita zinalala Mpaka siku yeye anatarudia tena ndo kazi zinaanza.
Zinalala ndio.
Inakuwa ni kutokana na nini? Juu ya kuhofia kwamba gisi yeye ndo walianza ile projet, mwenzake akiingilia atagundua mamagwie tusa vitu vyenye viendeki endeki.
Sijakata hiyo nayo naweza changia, lakini ingine zaidi ni masunayua ba autorité administrative bote bako wanafanya banakuwa na gouverner Congo, banakuwa na ma esprit nyeko na yala emo nani niseme banakonte ma intérêt zabo privé na nakutashaka kwamba bote swata bako ma parti moja. Kiza Muhato waliniansie membre wa PPRD na mwenye alimpatiaka ordonnance présidentielle ya kumtia pale ilikuwa ni wakati wa Joseph Kabila, Néhémie Mwilanya, wakati wa Joseph Kabila, wanasikia ndio aliingiaka pale, na bila vile iko membre wa parti, alikuwa parti membre wa parti ya PPRD, wa chini yake adjoint wake iko membre wa AFDC Ya Modeste Bahati Lukwebo.
Néhémie Mwilanya. AFDC. Comment mtu wa PPRD atadirige ville? Ayetu Shabani Lukoo ataruhusu mtu wa PPRD akwiye adirige ville?
Hata huenda atachange politiki inageukaka kila wakati.
No. E, labda kama atachange kuingia mu UDPS sawa, lakini mtu wa PPRD, juu PPRD iko suspendu.
Ndio.
Na kama iko suspendu, koma mtu wake atajiretrouver mu fonction publique, atatumikia chama gani? Donc idéologie yake na Union Sacrée aviendani, unaona? Kwa hiyo tutasubiria tuone mwisho uko vipi. Population ya Uvira yenyewe ndio itajije kama itampokea Kiza Muhato, lakini najua population yetu ya Uvira ni waoyaoya.
Ndio.
Saa atakuya hapa
Atamwimbia mwene buga.
Batu watamobilize surtout, bo niongee hivi, surtout tuseme hivi tu, tunaambiana kweli.
Ndio.
Bavira batajiorganize sawa, bakijiorganize Bavira tupokee nani? Mtoto wetu.
Mtoto
Ile lazima itafanyika na wataenda watafanya ma manifestation hapa.
Watajiorganize na wakati mabango tayari shaanza andikiwa kwamba bavi jeunesse ya Bavire na
Unaona ile. Kwa hiyo hii kitu bado iko inatusumbua sana, na ndo hapo hapo pia tugusie swala la ukabila gisi uko unazidi kukua mkubwa mu vile ya Uvira na mu republiki yote nzima. Jana kulikuwa kuna kongamano la meya makamu Kifara Kapenda Kiki, na katika hilo kongamano kulizungumzika mambo mengi sana.
Sana kabisa.
Hebu tupatie kwanza dondoo ya nini chanzo na kiini cha ile kongamano.
Ndio, chanzo na kongamano hicho kwanza mwenyewe ilikuwa organisé na meya makamu Kifara Kapenda Kiki, lakini akasema kwamba hii haina connotation yoyote ya kusema kwamba ni masuala ya kisiasa, kwa sababu hata bango ambazo zilikuwa ziko pale alisema hakuna bango ya rais, hakuna gavana, juu ni mie peke en tant que citoyen ndio nilifanya hii événement kuréunir population, kulamusha zamiri za wananchi, surtout juu ya thématique ama mada ambazo nazungumza, les rêves d'une société de paix et de bonheur en RDC, yani maono yenye inaweza kuleta amani ya pamoja kati ya wananchi na kuleta furaha kwa nchi ya DRC na vile vile ya kutaka kuleta maendeleo. Alizungumzia hiyo na kulikuwepo wakufunzi, yani wa orateur wenyewe walimodérer. Ilikuwa kwanza ni pasteur wa kanisa la CEPAC, Reverend Pasteur Musa Nabirire ambaye aliwahi kuremplacer Kavuya hata kama hajakufa. Musa Nabirire ambaye anaishi huko Ufaransa, na alionyesha ya kwake kuhusu mada muhimu ambayo alizungumzia kuhusu jinsi vijana wanatakiwa kuleta maono yenye inaleta amani.
Musa, Pasteur Musa Nabirire ndo anamremplacer Kavuya.
Kavuya ndio Reverend Pasteur.
Kisha yeye Anaishi Ufaransa.
Anaishi Ufaransa.
Sasa toka naongoza yeye kanisa.
Anaenda Ufaransa samedi. Anaenda Ufaransa ni sasa na maana matransport shako ziko tu.
Juu hapa kusepake nani hakuna mwingine mwenye anaongoza kanisa.
Iko lakini
Ah, twenda iko mada yetu.
Ndi
Mtu mwenye iko naishi France akiwa ongoze communauté hapa Uvira. Tena pasteur kiongozi.
Ndio.
Ah, twende.
Tuendelee.
Musa Nabiriri alizungumza kwa sababu ni professeur tena wa university ya Ufaransa, akiexplique jinsi vijana wanatakiwa na akapana historia ya mamungini zimwa za Ufaransa zenye zilikuwa zinatawaliwa kimabavu na Walema, na apres pale Walema wakatoka, Wafaransa wakamata mgini yao, wakati Wafaransa waligumuka. Na akatoa hata historia ya Napoleon Bonaparte ambaye alikuwa mtu mfupi sana, vile vyote akaonesha historia gisi kijana anapaswa kuwa na maono yenye inaleta amani na inaleta maendeleo katika mji. Wa pili ilikuwa vile vile ilikuwa ni Gabriele Lumumba. Ilikuwa Gabriele Lumumba ambaye ni wanamuitaka Gabi kwa wengi ambao wanaishi Uvira wanamfahamu kwa sababu yeye ndio the boss entrepreneur mwenye poro ya Gabi.
The boss. The boss Gabi.
Gabi mwenyewe. Sasa Gabriele Lumumba Wanga alizungumzia naye pointi muhimu.
Kumbe bwana anaongeaga mzuri.
Ndiyo.
Mimi ndo mara kwanza namuona mbele ya kamera akizungumza vizuri kuwafungua watu akili jinsi wanaweza kujiendesha juu ya kutafuta ushirikiano na kuishi kwa pamoja.
Ndiyo.
Pamoja na kujilancer mu entrepreneuriat.
Ndiyo, alizungumzia mengi sana ambayo tukipata fursa tunaweza tukawapa hayo. Alizungumzia vile vile pointi ine muhimu. Akaonesha kwanza pointi ya kwanza, akasema kwamba vijana na nchi inapaswa kuwa developer, inapaswa kuwa na maono yenye inasimamia kunguzo nne. Akasema nguzo ya kwanza ni armée yenye na iko capable ya kudefendre population na integrite yayo. Akasema nguzo ya pili ni unité, umoja wa wananchi wote. Akasema nguzo ya tatu resilience entre population. Resilience yani maridhiano ya pamoja. Na akasema ya ine ni citoyen responsable, yani si wananchi wenyewe tunajikubali. Yani tunajikubali kwamba hii yakitokea hapa ni vitakuwa viko kichwa yetu. Ile nguzo akaonesha kwamba ni muhimu sana kwa jinsi kijana anatakiwa kuwa na maono kama hayo ya kuleta amani, ya kuleta maendeleo ya mji. Na vile vile aliyezungumza pointi ya nafasi ya tatu ilikuwa ni Pastor Evêque Steven Alembe wa kanisa la El Shaddai, ambaye alizungumza vile vile naye mapointi. Akagusia kwanza pointi la Gabi ambaye alizungumzia na akaongeza la kwake kuonesha jinsi vile vile makanisa nayo inaletaka mautumwa kwa wananchi. Akasema kwamba kuna Wakristo mkutano wanatia ubishi karibuni kupigana katika, lakini kutanisha sie kwenyewe wakati tunaenda mu reunion kikao cha makanisa, mapasteri wa imamu tunasalimiana, tunakula pamoja na tunajuliana hali, lakini kule waamini wetu wako wanapigana ngumi, maubishi zenye hazina maana. Wakati unakuta kwamba wakati vijana wakiendelea kama hiyo hawatakuwa na maono yenyewe inaleta maendeleo, itakuwa ni maendeleo ya ubishi tu, na ile ndio inapita inaleta tribalism. Huyu mtu iko hivi, iko na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio kazungumzia akakazia surtout pointi ya tribalism. Uvira kuko hewa ambayo kila mwaka inakuwa kuwa repete ni ya tribalism. Rajabu ni wa kabila gani? Roger ni wa kabila gani? Mtu fulani wa kabila fulani. Hawaangalii meritocracy kwamba ana merite kufanya kitu fulani, lakini wanaangalia kwanza kabila yake. Kwa sababu hiyo hiyo alilizungumza wakati walimuintroduire akianza zungumza tematiki yake, wakasema jina lake Steven Alembe. Alembe mliga yake ya mama, Alembe yaani amani.
Amani.
Wananchi wakabakia mkesikesi Alembe ni kabila gani, ni makabila gani? Sasa ile yote tunatosha kwamba kiltire ni wengi sana wanaweka mkichwa ni ukabila. Ndio wakati ukicheka ukabila hakuna nchi yenye inashaka kosa étranger na ukabila iye kwa kitena yenye bazungu wanazungumziaka. Juu kiangalia voir même ma États-Unis à 80% 70% ni ba noir américain. Na ba noir américain mfasha ni ba migration ni walipelekewaka ku migration mais esclavage bakabakilia kula ndio wakakuwa wananchi wa ile nchi.
Unaona, ngoja ni kazie hapo. Unaona, kuzungumzia kitu kujua kabila ya mtu haiko probleme.
Ndiyo.
Unaona? Bo, mimi siwapingi, lakini ni maoni yao.
Ndiyo.
Ila kuzungumza kabila ya mtu kwamba wewe ni kabila gani, kwanza hakuna nafasi kwenye unaweza hakuna nafasi kwenye banauzanaka wewe ni wapi kama wazungu. Na ndio maana uangalie saa huko kuparke mahakama wanakuuliza nini?
Ndiyo.
Jina lako nani?
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Hata kama ni banakujua, hata Felix pale afika tu mahakamani pafu, watamuuliza jina lako nani?
Ndiyo.
Jina langu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mzaliwa wa wapi?
Ushasikia?
Ndio.
Donc pale banatafuta nini? Banataka bajue uko originaire wa wapi, donc kabila yako nani?
Wa wapi?
Juu ukijua kabila ya mtu ni kabila fulani, déjà utajua kwamba hawa watu wanakuaga na comportement za hivi.
Ndio.
Donc soit utaéviter ama utaendelea nayo kulingana, aha, nilikuwa natafuta Mfuliru. Kwa hiyo kwa hapa napata Mfuliru, huyu ndo anajua gisi wanafanyaga juu mavitu ya sote bisirimba sijui na nini na nini, nimuulize huyu atanipatia maelezo ya kutosha.
Ndio.
Sasa ili watu wanakuwa wanaikamatia kuipeleka sasa mu façon ya kusema kwamba ya discrimination, unaona, ubaguzi.
Ndio.
Kuna kujua kabila ya mtu kisha kuna ubaguzi. Unaenda jua kabila ya mtu usimbague.
Ndio, kubagua, kujua kabila mtu haijakuwa tatizo na isiwe sa point yenye itakuwa primordial sa kwa wananchi. Juu ukiangazia mtu iko na intelligence, iko na akili na uwezo wa kufanya kazi, unaanza mwanzo kwanza, wewe ni kabila gani?
Eske haujiku makabila zenye unajua hawa ni wavivu hawatumikaki?
Wao wako, lakini haikosaki ma exception.
Wako. Sasa ndo unaangalia sasa ile ma exception ndo zenye zinakuwa zinakubalika.
Exception.
Ulaya, Marekani, nafasi zingine unaenda kutanana mu taxi, sawa?
Ndio.
Soit uko étranger unafika mu États-Unis leo, paf, taxi atakuuliza, "Hey man, where are you coming from, man? Eh? Where are you from?" From Mexico. Ah, Mexico. Ah, I like Mexico. Ushasikia?
Ndio.
Wewe ni wapi? Unatokea wapi? Mimi na Mexico. Ah, yeah, mimi napenda kufika Mexico. Donc kwamba kuko kitu moja mtu akisikia Kongo, Bakongole bikwae. Ah, napendaga nani Bakongole. Napendaga nani ba Burundi. Napendaga ba Tanzania. Donc ile haiko ndo shida kwetu. Shida kwetu sisi kubwa Kongo haiko ukabila. Shida kubwa kwetu sisi ni discrimination, ubaguzi. Katika huu ubaguzi kuko népotisme, kuko clientélisme, kuko machantage hizi na nini na manipulation. Hii ndio vitu wenye binatua sana. Kwa mfano kamata leo maire de la ville Kiza Muhato akirudia Uvira, banani benye batajitia kifua mbele kwenda kumpokea na kuanza kutia fujo mu réseaux sociaux? Haiko Bavira?
Bavira.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa Bafuliru na wengine déjà wanakuwa biko discriminé mwile nani mwile comité hapo swate kisi nani watafanya
Yake ya manini Na haiko tu asime kusema kwamba wao ndio makabila tunajitia mbele na hivyo unakutosha kama autorité.
ndio vitu kama hivyo.
Prenez exemple kama ni Muvira, akifika sehemu anapita anasema basi ifu nitafute kiana mwa Muvira mwenyewe atakuwa karibu yangu, juu anakuwa anakozena.
Unaona? Ile kukamata Muvira mwenzake haiko problème.
Ndio.
Mais kati yebo pia ni Bavira pia biko banabagwana tena ebo kwebo.
Kwe.
Il faut ajue huu ni Muvira wa nyumba gani.
Gani?
Ushaelewa? Sasa aya, tuseme oh, shida Uvira ni ukabila, Bafuliru oh, ni ukabila sawa, Babembe sawa, mimi niko Mshimuma, lakini huku mwingine ni Mlala.
Ndio.
Akijua kwamba huu ni Mshimuma, hatataka Mshimuma mpaka Mlala mwenzake.
Ndio.
Na sisi tuko Babembe kabila hii.
Moyo.
Donc shida haiko kabila, shida ni kubaguana sisi kwa sisi. Lakini nilipenda thématique, nilipenda gisi kila mtu aliintervenir, na hii ilienda kususciter namna nyingine ya kuwaza kwamba taifa ama eneo aliongozwaki na watu wa kabila moja. Mkusanyiko wa makabila, muungano wa makabila ndio unafanya watu wakuwe na kitu kimoja na waweze kusonga mbele. Nafikiri maire de la ville adjoint Kifara Kapenda Kiki, kwa sababu titulaire iko na kuya, hatuna tena ni uhakika kusema kwamba yeye ndo atachukua mairie.
Ndio.
Iko na kuya. Aliorganiser hivi kwa lengo la kutaka kufungua watu macho, lakini mimi obvious nakuwa niko na point nyingine ya upande mwingine. Hii débat ilifanyika mu ukumbi, ukumbi ambao haukureprésenter hata 5% ya population ya Uvira.
Ndio.
Unaona kama ile message yake itafika mu watoto wote wa Uvira ama itaisha mle mle ndani?
Itafika kwa sababu media zilikuwa.
Haiwezi fika. No, media zilikuwa, sio kila mtu ndo ataingia kwenye media. Unaona débat kama hizi Zinatakiwa zinakuwa public wazi, ita batu mustade huko manifestation mustade, batu bakuye mustade basikilize ujumbe. Kuwa nafanya hii manani mubarabara ku Orange pale, simama ku Orange, micro ziko pale, piga hii, uende kumonima pale, fanya Kalundu, zunguruka Muvira yote huko nafanya hii manifestation, itasaidia kuweza kuvulgariser message. Lakini pale tu hii mara moja na inaisha. Donc ilifanyika na inasaulika.
Alitosha tamko ya kusema kwamba anajiangaje désormais kuanzia umwezi mpaka si utaisha kukuwa na sensibiliser bajene ye Kifara Kapenda Kiki alisema atasensibiliser bajene kukuwa na maono kama vile ya wahéros wetu wa Lumumba, jinsi walikuwa na maono na warêve yenye katumana mpaka wakalomba indépendance, indépendance ikapatikana. Ile yote inaweza ikawa vizuri juu kila siku wananchi wengi wanasikia radio, na akiwa kama atafanya ile sensibilisation kwa radio kukuonesha jinsi watu wanatakiwa wakiwa na maono yenye inaleta maendeleo mazuri sasa vile ya baba wa taifa Lumumba na wengine, inaweza ikawa vizuri sana.
Unaona ba Congolais banaharibika bichwa sana, na mwenye nina changer comportement ya ba Congolais ni homme politique.
Ndio.
Na politicien ndo alileta discrimination, ubaguzi katika watu, sio makabila, ila hata watu wa kabila moja wanagombana. Ushai kukutanana bakandida soit ku niveau ya députation nationale, bote bawili ni Bafuliru, lakini kuna Muamba na kuna nani mwingine, makabila Bafuliru, kuna Bahamba na nani mwingine Bashimbi.
Ndio. Bafulero, Bahamba, Bashimbi, ndio.
Kuna Muhamba na Mshimbi. Unahisi Mshimbi atavote Muhamba?
Hapana.
Unaona? Sasa cha kufanya ni nini? Serikali hii mada kama hii ni mada moja yenye iko sensible, hata diaspora nayo iko ina vivre muhii hii ma situation yetu utapitia huko hii. Sasa serikali yetu ndio inatakiwa iko na politique kwanza, serikali ijilance mu sensibilisation et aussi ionyeshe ile mu mafonction publique.
Ndio.
Wakati wanaajiri watu, basajiri watu juu ya kabila, ila waajiri mtu juu ya compétence yake. Angalia mu armée, plupart ya bagénéraux ni banani? Ni Batusi ndo bamingi, ndo bagénéraux.
Ndio.
Angalia compétence ya ni armée yetu gisi, ona gisi armée yetu iko. Ukiangalia utasema bo, hii ni nini?
Na hiyo tatizo ya ubaguzi wa kikabila ilishaka kuwa yenyewe ishakuwa na chimbuko mkubwa sana, ishakuwa na mizizi mu manafsi même ba agent public de l'État. Niliwahi nafanya mahojiano na baba mmoja hivi anatumika mu bureau mwa ya l'État, siwezi penda kuizungumza. Ali nafika kwenda mlomba mahojiano na yeye, akanambia kwa kabila gani? Nikamwambia kabila langu. Akanambia mlima gani? Nikamwambia na village, nikamwambia ah, mbona ni sehemu ya kwetu kijana. Ah, kwetu huko na bandugu yangu huko abapewi makazi, kuya ni plaide juu yako akupe kazi. Nikasema mzee, hapana. Méritocratie inatakiwa kuwa una mérite kutumika, ndio. Unasikia? Nikakaa kuonyesha kwamba ni kitu cha tribalism. Maana yake mtu anapenda ukoo wao, kabila yao, ndio aiprivilégier sana.
Ile kwake alifanya vile ni makosa. Unaona, kuwa nafundisha watu ni jambo la maana, na hii mada ni mada kubwa, ni mada kubwa na ni mada pana.
Ndio.
Ukikamatia kitu, narudia tena hapa, kati ya ubaguzi, ukisema ubaguzi wa ukabila, sawa, ina maana kwamba unakamata kwamba Bafuliru banabaguana na Babembe, Bavira banabaguana na Bamushi.
Ndio. Ndio.
Haiko ndo ile ubaguzi au kwagi ubaguzi wa ukabila. Ah ah. Ubaguzi hata batoto ya baba umoya na mama umoya, sawa, wanabaguana.
Ndio.
Jua nini wanabaguana? Wanabaguana juu ya maintérêts individuel. Ndio hapa yenye nilisema Mfuliru yeye kwa yeye, Mfuliru na Mfuliru wanabaguana mumanyumba, Muhamba, Mushimbi, sijui munani munani, ebu kwa ebu wanabaguana. Mubembe vile vile na Bamushi, huko mushi wa Walungu, huko mushi wa Shabunda. Walungu ni kwa mushi hivyo hivyo, huko mushi wa Shabunda, huko mushi wa Kabare, Kuko siku kuko nani?
Ndio. Wanyangesi.
Ehe, sasa unakuta kama huyu ni wa Kabare na huyu ni wa Shabunda, hebu kuwepo bana baguana, ile haiko sema ni ubaguzi yani wa kabila.
Ndio.
So tukisema kwamba Mkongo, mimi nakuwa naamini Kongo amkwaki nani ubaguzi ubaguzi wa kabila. Ila Mkongo muko ubaguzi wa watu binafsi ambayo inaletewa na nini? Na tamaa na kuhitaji vitu binafsi wewe mwenyewe. Ndio maana unakuta watu wa jamii moja wao kwa wao wanakorogana. Kwa hiyo kile kinatakiwa kufanyika hapa ni nini? Ni serikali ndio inatakiwa isimame na ionyeshe juu hata wewe na mimi hapa sasa tushinde tu tunaongea kwa radio we sasa misari atashuka hapa Uvira pa benye utaona kifua mbele pale ni Bafuliru.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Tena sio Bafuliru wengine, Bafuliru bale ba nyumba yao ndio utaona viko mbele yake pale. Unaona? Sasa hii yote wakati yeye mwenyewe kiongozi ndo anaanza unamwona main droite wake nani?
Ndio.
Ni Mubembe. Ushaelewa pale?
Ndio.
Unamwangalia Felix Antoine Tshisekedi, president, bodyguard wake wa nyuma ni Mfuliru. Ile ndo inatakiwa iwe vile, na ndio maana pia ni muhimu kama tutapendekeza kwenye katiba inayokuja magavana wao wanachaguliwa na nani? Na rais.
Na rais ndio.
Anatoa gavana wa Nord Kivu anampeleka Ubangi, Sud Ubangi. Anatoa guverneur wa Kinshasa anamleta Sud Kivu. Ile ndio itafanya pia kupunguza. Silikuwa mzuri yani wakati wa Mobutu.
Ndio.
Hatu tunasikia hivyo utasema wewe ni kabila fulani, kabila fulani. Lakini si kujuana kabila ni jambo la muhimu sana. Kumjua mtu wewe ni kabila gani ni jambo la muhimu. Au mjui juu ya kumbagua, unamjua, unauliza juu umjue ni nani.
Ndio.
Hii kitu watu waelewe. Mimi kiukweli napendaka nijue mtu kama nadili na mtu wa kabila gani.
Ndio.
Juu ni kujue. Sasa yenye tutakorogana ni kutafutia wapi? Sijui village yenu, sijui province yako, ndio kutafutia wapi?
Ndio. Ndio.
Hakuna. Mimi kama unajua kwamba ni mtu wa Mangwe, Mangwe village gani? Nani village Kabebe. Unajua Kabebe ni fasi fulani, utauliza watu wa Kabebe kwamba Kabebe si ndugu yake ni pa fulani. Deja unamjua mtu. Sasa kama ulizi mtu hautajua.
Ndio.
Rubaya, Rwanda inasema haitatoka Rubaya. Inagoma kusema haitatoka Rubaya. Wanataka wapewe asilimia kadhaa mu minerais ziko Rubaya. Coltan. Rwanda inapenda coltan ya Rubaya. Rubaya iko natoa 15% ya coltan ya mdunia.
Ndio.
Na ni coltan kubwa mno. Sasa inasema
Nyingi sana. 15% mudunia ni mingi sana.
15% yote ya coltan ya monde inatoka Rubaya. Na humo msidi Kivu tuko na coltan. Iko. Ulikuwa hujui? Au unajua? Coltan iko Sud Kivu, tuko na petroli, tuko na manganese, nini cobalt, tuko na minerals mingi na zingine hata majina bado wangali natafuta jina zenye watazipatia.
Niliona hata rais aliannonce juzi kupandishwa kwa bei bidhaa ya maminerais mu Kongo ya 10% sur le marché international. Nikasema kwamba ni jambo nzuri sana jana. Kwamba sina kwa minerais yenye ishaanza onekana. Sababu ile minerais mwanaitwa germanium.
Huku maminerais chilombiste. Chilombai. Itatoka. Huko kuna minerais za mingi zenye zingine hazijakuwa exploité, zingali chini, hazijapatiwa jina. Ndio ziko zinatafutiwa jina.
Ndio.
Sasa nimekuja kugundua hapa Ufaransa iko nyuma ya Rwanda kwa asilimia kubwa. Hii kucommémorer hii massacre za Rwanda, serikali ya France iko inatengeneza monument nyingine juu ya Rwanda. Macron alikuwa Rwanda, walikutanana na Kagame, wanazungumzia juu ya development ya Rwanda. Sasa serikali yetu iko inajipiga piga mu Francophonie.
Ndio.
Wakati Francophonie, secrétaire wa Francophonie ni Louise Mushikiwabo Munyarwanda, ambaye Rwanda haiko pays francophone.
Ndio. Francophone.
Kisha Macron anatupakala mafuta kwa si, Macron iko naenda mwezi wa ngapi? Mwezi wa mnane, wa mnane wa 12.
Wa 12.
Ndio wanafanya election, Macron anatoka.
Rais mwingine wa Ufaransa. Lakini Kongo serikali yetu bado iko aveugle, iko na vitu kumacho yenye haioni kwamba Ufaransa hatuna haja ya kuwa na ushirikiano na Ufaransa, sababu Ufaransa ni nchi yenye iko inatunyonya sana.
Hiyo kauli ya Ufaransa na Uingereza, nilipenda kwa mtu aligusia jana kwenye ile mjadala ambao ulifanyika na meya makamu wa mji wa Uvira Kifaraka Penda Kikili, kwa ni Pastor Sylvain Alem. Alisema kwamba Ufaransa wanakuwa na teori mingi sana sana sana, na akasema parce que nous sommes pays francophone, ndio maana utasha na si Bakongomani tunakamata logique ya Wafrançais. Bakongomani tushakuwa na teori yenye iko mingi sana. Mkongomani ukimaliza masomo ukimwambia kuexpliquer vitu iko navyo vingi sana. Mupa sasa mashini tengeneza, hautatengeneza. Tengeneza bwana, wewe uko licencié mu génie civil ama uko licencié mu électronique, banakupa tu carte mère, utupangie, utuambie tu jina pièce mbili ziko hapa, utupangie nazo hizi zinapaswa kutumika combinaison, hayui. Akasema mais ma pays anglophone, anakwambia Mwingereza anglais akikwambia kitu maana yake anakijua, na akifanya kitu mkusha ba anglais ndio wanaanza kuwa éveillé sana sana, bwana meme mapare mingi anaanza kukia kwa kwa Mkiingereza.
Na anglais akikwambia I don't know, ujue I don't know.
Ndio.
Mais si bakongole ukiambiwa est-ce que unajua kusema botseme swate unaenda kwa interview ya kazi, bakuulize monsieur, tu parles aussi l'anglais? Parce que moi l'anglais un peu je peux parler, j'entends bien l'anglais, je peux même bon, quelques mots. Non, non. Est-ce que tu connais l'anglais?
Ndio.
Sema ndio ama hapana. Juu kusema aseme oui.
Ni esprit ya Français. Voire même ba français ndio maana hata mu mathématique walikuwa wanatumikisha sana mo démonstration.
Donc
Aseme wakipana réponse 1 plus 1 égale 2, il faut démontrer ça, je vais démontrer ça. Mais ba anglais bakoki na ma démonstration, mais inakuwa ni ma pratique yenye iko réel.
Unajua hujui, sijui. Okay, tupase tuingie mu vingine.
Ndio.
Hiki unakijua, hiki sikijui, hiki unakijua. Ah, usembe seme bo hiki tuangalie kwanza. Hii inaweza kui bo kidogo yeah.
Ndio. Na wakati hakuna ujinga kwa sababu ujifanye unajua na wakati hujui.
Sasa unapewa kazi na kushinda.
Ndio. Sasa utacha kwamba ni unafiki wenye Ufaransa uko unafanya na Kongo. France iliwahi kusema na ishaka wahi kuwa dénoncer kwamba RDC ndio yenye iko na capitale ya kwanza mu monde yote mzima yenye iko na population mingi yenye nasema français plus que Paris, benye Ufaransa, benye français ya hapo Wafaransa. Ville ya Kinshasa iko na population mingi sana inasema français kuliko Paris, inasema sana français. Ndio capitale iko na watu wengi wenye wanasema français sana kuliko capitale ya France yenye inasema français.
Yaani si ifike wakati tu tutoke mu francophonie.
Ndiyo.
Juu hivi vya mafrancophonie havitusaidii kitu. France leo iko nyuma ya M23. Basolda français biko napigana Rubaya nyuma ya M23. Biko napata makolta kutoka Rubaya.
Na wewe unataka ile 15% iende wapi? Kose kuendea wao. Wakati ma puissance mondiale iko napigana juu ya maminerais zenye ziko stratégique, juu angalie gisi ya kutengeneza mabomba ya nucléaire na vingine mapare yenye hayaonekana.
Haya wana tuishie hapo. Mingine tukutane majira ya saa 12.